Siku zote wahenga wanasema usipostaajabu ya Musa utastaajabu ya Firauni. Hiki ndicho ambacho kimetokea hivi karibuni na kimewashangaza watu wengi sana baada ya wale mapacha kwenda kufanya interview pale Wasafi, ikapelekea kujikuta wameingia kwenye matatizo mazito na chuo ambacho walifanikiwa kusoma. So moja kati ya interview ambayo ilifanyika pale Wasafi, wakawa wanaelezea namna ambavyo watu wanawachanganya, namna ambavyo wamefanana, na ukiwatazama hawa mapacha wamefanana kweli kweli kiasi cha kwamba huwezi kujua Kulwa yuko wapi, Doto yuko wapi. So katika story zao, bahati mbaya wakajikuta wanaropoka na kuongea vitu vya ndani kabisa ambavyo kikawaida ukienda kwenye interview sehemu kama zile za media hutakiwi kuzungumza, hata kama tayari ulishafanyaga hivyo vitu nyuma. Basi katika stori zao wakaropoka namna ambavyo walivyofanyiana mtihani kipindi wapo chuo. Katika kipindi hiko wanafanya mtihani, pacha mmoja alikuwa amesapu, amefeli. So huyu pacha mwingine akachukua kitambulisho cha mwenzake akaenda kumfanyia mtihani, mwisho wa siku akafaulu. Na wote hawa tayari sasa hivi wana degree, kila mmoja ana degree na amepasi, ina maana na sasa hivi kila mtu anafanya bishi zake. Lakini tumeona namna ambavyo wana duka lao ambalo la nguo, wanauza nguo, so wana biashara zao. In short wamejipata, maisha yako vizuri. Sasa kupitia interview ambayo imefanyika pale Wasafi ikapelekea chuo cha Ardhi, Ardhi University wakatoa taarifa yao na wameposti barua yao ambayo inasema hivi: taarifa kwa umma. Chuo Kikuu Ardhi kimepata taarifa kupitia Wasafi FM channel ya YouTube, mahojiano kati ya waandishi wa habari na mapacha wawili wanaofanana. Mahojiano hayo yalirushwa siku ya Jumatano tarehe 6 Machi 2024 kwenye kipindi cha Jana na Leo. Kwenye mahojiano hayo, mapacha hayo walisikika kupitia chombo hicho cha habari kwa kuwa walisoma chuo cha Ardhi na kufanya mtihani wa hidrolojia. Katika mtihani huo, mmoja wao alikiri kumfanyia pacha mwenzake mtihani huo wa marudio, yani supplemental, kwa kutumia kitambulisho cha pacha mwingine. Chuo Kikuu Ardhi tunachunguza ukweli na taarifa hizo, na baada ya uchunguzi kukamilika, umma utajulishwa matokeo ya uchunguzi huo. Umeona eh? So kulopoka kwao au mdomo wao wamejikuta wamedondokea pabaya, na hili jambo limekuwa serious. Tumeona namna ambavyo watu wameenda mbali zaidi, kila mtu akizungumza lake. So kuna uwezekano pia wanasema kwamba hata kama mtu ulipata degree, ikionekana kwamba kuna ujanja ujanja wote ambao ulifanya, degree yako unaweza kuvuliwa hata iwe zaidi ya miaka 20. Na ukiangalia hao tangu watoke chuo hawana miaka mingi sana. So lolote ambalo linaweza likawafikia au likawakuta. Kwa hiyo sometime tuwe makini sana na midomo yetu. Ukiwa unazungumza na watu jaribu kujishika au kujishikilia. So kila jambo unaweza kuzungumza na mtu. So tuwe tunajifunza vitu vingine kuweka kaba, kuviweka rohoni.